Mimi sikujua mtakuwa hapa, maana watu wameendea Nyota Jacaranda, makanisa yako bure. Nimekuwa huko nje nasikia kulia, wachungaji hawana watu kwa makanisa, watu wameendea Nyota. Hata kuna wengine hapo wameniambia, "Pastor, tafadhali uniruhusu leo nikuwe Jacaranda." And I was like, "It's okay, acha jua hapa, wewe endea nyota." So watu wameendea nyota, watu wa Mungu. My goodness. Patricia has surprised me. Bwana wabariki sana. Pokeeni nyota yenu. Pokeeni nyota yenu. Aki mnaacha pastor anang'ang'ana, mnaendea nyota. Aki makanisa ya Nairobi. Aki enda hapa mpaka wale wamama hata waendangi kanisa wanashindanga kwa vibanda wakiuza Mama Dalton. Wamefunga vibanda, wameendea nyota. Aki mnaacha jua hapa, mnaendea nyota. I thought Terry wameendea nyota. Nikaji-encourage tu, nikasema Mungu tu nitacheza tu hiyo kitu nikiimba tu, nitafunga tu hapa microphone, nitaimba tu. Na tena chairman haikwangi kawaida yake. Haikwangi kawaida yake. Kuna tu vitu viwili vilikuwa vinanisumbua. Either Shanteli amepata sister yake ama chairman ameendea nyota, lakini chairman alilelewa vizuri, hana hiyo unyota unyota. My wife was like, "Pastor, toa chairman kwa mambo ya nyota. Kama kuna mwanaume astahili kukupatia confusion ni huyo." Nikasema kumbe nafikirianga anapendwa, kuna tu watu wanapendwa hapa. Bwana wabariki sana kwa kunitia moyo. Hallelujah. We are new in this land and we must make an impact in this land. God bless you, brethren. I love you so much. Wenyeji wa mji huu, inueni mkono. Inueni mkono. Yes. Yes, God bless you. Fanyeni bidii. Mtu asitoke huko Kayole akuje achukue baraka za kufagia hapa, baraka za maombi, za kufungua kanisa. Nashangaa nafikanga hapa, Patricia anakuja na chai mbio mbio. Good Jesus, angefanyanga hivyo nikiwa Kayole singetoka. Watu wa Mungu, I am encouraged. I'm encouraged so much. And don't be discouraged by anything. Bwana asifiwe. Chukua hii microphone, ingia hapa, sema tu, "Pastor, mimi sijui niunganishie vyombo." Anza kupayuka tu hapo with you may not be at my level and you don't have to for you to pray like me. Bwana asifiwe. Omba tu hiyo maombi yako moja hiyo. Bwana wewe ni mwema. Bwana wewe ni mwema. Mpaka waanze kukuita Mungu mwema. Mungu wewe ni mwema. Wacha wakuite Mungu. Hii madhabahu ni kubwa. Enda huko ukirudi huko ukirudi huko kabisa. Mpaka wakuite Mungu mwema. Hauwezi kukua katika kanisa lililo na Waluhya na ukose kusengenywa. Mimi yeye hata hainisumbuangi. Kuna wale wananikula tu nyuma ya ukuta na nawasaidianga. So hii hainisumbuangi. Kwa hivyo kama pastor, as long as baba yako hajashtuka, usishtuke. Angalianga baba kwanza. Ukiona amejikunja, jikunje basi. But in as much as bado nimeraka, wewe mwabudu Bwana. Wanasema Mungu ni mwema. Kesho, I'm telling you, tomorrow you will see the faithfulness of the Lord. You will see the faithfulness of the Lord. Keep just moving here. Patricia, take these mamas here. Take these mamas. Kuja nao kwa nyumba ya Mungu. Bwana wewe ni mwema. Na ukisikia wanakusikiza, rudi tu kwa Kimaragoli tupu. Sanda Yesu. Sanda Yesu. Sanda Yesu. Mpaka wakuitege Sande. Sanda Yesu. Sanda Yesu. Wewe shida tu hapo na Sande Yesu mpaka wakuitege Sande. Kesho, kesho huyo Mungu atathibitisha ni Mungu anayepokea shukrani za watoto wake. Worship him. Worship him. Do it in Kisii, do it in Kamaragoli. We are restoring the original relevance of worship in Nairobi. And in Nairobi, we are raising a ministry where people will call a home. Blessed be the name of Jesus. We are preparing for a powerful crusade by September. Tutakuwa pana crusade. But labda kabla ya September tutaanza practice kwa hii kiwanja iko hapa, tukihubiri hapa. Bwana asifiwe. Hao watu wanatusumbuanga tu, wanaendea nyota, wakitoka nyota watakuja hawana pa kukaa. Wakuja wapate hawana hapa pa kukaa.
Yes, I understand hili kanisa limebeba watu wengi sana kutoka kwingi sana Nairobi. So unapata in most cases watu wengine wanakuwa na changamoto za fare na changamoto za mambo mengine kama yale. But I thank God that you are not going to lack what you need for yourself and for the work of God. Bwana asifiwe. Kanisa likiwa at this level linakuanga limebeba baraka nyingi sana. Linahitaji rent, linahitaji carpet kwa madhabahu. Unaona pulpit inakaa tu kwa floor direct. Linahitaji speaker. Si mtu hii speaker peke yake tu moja hivi ni 25,000. Si mtu aseme tu, "Pastor, this is for me and my house. Hii ni yangu tu." Hata useme tu, "Pastor, unataka speaker gani?" Wewe mwenyewe uendee kwa duka. Ama niache chama. Wewe mwenyewe uende kwa duka tu ulete. Useme, "Pastor, this is for me and my family. Let it speak on my behalf." Ah, Bwana asifiwe. Ah, haleluya. So ununue tu kiti, wewe unang'ang'ana na unapiga. Kwanza ingine ya juzi ilinisumbua mpaka nikatembea kutoka Kaele mpaka hapa kukuja kumtia moyo na niombe na yeye, na nikaomba na yeye na akapona. Simuone kwa iba ameendea nyota. Vitu zingine kama hizo, si ununue kiti ya plastiki kama hiyo umekalia time, wakati mzee wako ametoka, eh? Shika nguo yake, kaa nayo kwa hiyo kiti. Lord, as I take it to the house of God, let this comfort follow my house. Uone hata utaekelewa mikono, hiyo comfort itafuata nyumba yako. Bwana asifiwe. Thank you so much. Nawafundisha vitu jinsi ya kupata baraka.